Fema Club na Fema Radio Show.
Karibu sana msikilizaji wa Fema Radio Show, nikukaribishe katika muda mwingine ambao tunazungumza masuala ya kilimo, lakini mnyororo wa thamani katika kilimo ikiwa ni mada kuu ya msimu huu inayotuongoza ndani ya Fema Radio Show. Na leo basi tutakuwa tunazungumza masuala mazima ya masoko. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa kipindi cha Fema Radio Show, katika msimu wa tatu tulizungumza sana kuhusiana na swala zima la masoko na jinsi gani basi wakulima wanaweza kupata soko la pamoja na la uhakika. Lakini leo basi katika msimu huu mzima wa mnyororo wa thamani katika kilimo tutazungumza kama kipengele tu masoko kama kipengele kimojawapo katika mnyororo wa thamani kwenye kilimo. Na mambo mengi sana nimekuandalia kwa ajili yako, na kijana ambaye atakuja hapa kwa ajili ya kushare story yake, lakini pia tutakuwa na mtaalamu ambaye amejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kutupa nondo kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo. Fema Radio Show ni kazi nzuri kabisa kutoka kwetu Femina, tukishirikiana na Best AC, Ansaf pamoja na ACT. Na mimi hapa basi naitwa Rebecca Gyumi kulisongesha gurudumu hili la Fema Radio Show. Time hapa twende tukamsikilize ripota wetu ambaye yuko tayari kabisa kutuambia ni kitu gani ameandaa kwa ajili yetu, akizunguka sehemu tofauti tofauti za kijiji cha Tungamalenga Iringa kuongea na wananchi kuhusiana na changamoto gani ambazo zinawakumba wakulima katika kupata soko la uhakika na la pamoja kwa ajili ya mazao yao. Gaston, karibu sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Nipo katika mitaa Tungamalenga nikikusanya baadhi ya maoni mbalimbali kuhusiana na masoko ya mazao ya kilimo.
Naitwa Angelica Kasimba. Nadhani changamoto inayotukuta sisi wakulima, kwanza soko kuwepo, tuna standardize mazao yetu kupata kilo 100 baada ya kuuza plastiki 8 kwa junia. Pia tunaweza tukajiwekea mazao ghalani mpaka bei inavyopanda, tunakuja tunauza, ina maana ghala hilo linatukopesha fedha nusu ya kufanyia mahitaji mengine. Na ndiyo changamoto ambayo ilitukuta mwaka 2012 tukiweka mazao ghalani Tungamalenga.
Naitwa Saidi Mdemu. Changamoto ambazo tunazozipata sasa hizi, unakuta soko linakuwa baya kwa sababu hatuna sehemu ambayo tunaweza kuuzia. Sababu hapa wanakuja kupima kwenye maplastiki wanunuzi. Lakini tungekuwa tunajua kabisa sehemu ya kuuzia ni sehemu gani, tungekuwa tunajikusanya alafu wote tunaenda kuuza kwa wakati mmoja.
Naitwa Frank Ndondole. Kwa kweli changamoto ni nyingi sana, kama masoko hamna, kwamba ile sehemu husika kupeleka mzigo hakuna, na hata mkulima akivuna mazao yake hawezi kupanga bei, bei anapangiwa tu, na hata vile vifungashio navyo analetewa tu, yeye hana maamuzi yoyote.
Mimi naitwa Liberata Kiseo. Maoni yangu kuhusu masuala ya masoko, wakulima kwa kweli wa Tungamalenga wanaumia. Kwa sababu gani? Hawana mahali pa kutunzia mazao yao baada ya mavuno. Walanguzi wanawafata mashambani na kujipangia bei wao. Kwa hiyo mkulima bado anazidi kudidimizwa, hana haki yeye ya kujipangia mazao yake kwa sababu hana soko na wala hana mahali pa kutunzia mazao yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, kukiwa na uwezekano, iwasimamie wakulima ili waweze kutengeneza maghala kwa ajili ya kutunzia mazao yao, alafu pia kuwatafutia masoko kwa ajili ya kuuza yale mazao ya zao la mpunga ambayo ni zao la biashara kwa wakulima wa Tungamalenga.
Naitwa Rusiani Kisinda. Changamoto ambazo tunapata, najua kwamba serikali inashindwa kutafutia soko la kudumu, hatuna pa kuuzia. Yaani mazao tunakuwa tunayo, lakini unakuta unapotaka kumuuzia mfanyabiashara anakuja mtu ambaye anaitwa dalali. Kwa hiyo mtu ataendelea kukuumiza wewe mpaka shilingi ya mwisho anabeba yeye, wewe unabaki kuteseka tu. Kwa sababu unakuta pengine mtu ananunua hapa, mkulima akitaka kupeleka pengine Iringa kwenda kuuza, anakutana na ushuru kipeto cha debe 7 shilingi 2000, kitu ambacho unakuta mkulima hakuna anachobakiwa na chochote, anazidi kuwa maskini zaidi. Kwa changamoto, kwa nafikiri serikali itazame soko la mkulima, iweze kutazama wapi auzie, na kama ikiwezekana watafuta masoko ya nje, ingeweza kusaidia zaidi kuliko unapomruhusu huyu anaitwa dalali. Maana yake sasa unakuta yeye anapata faida kubwa kuliko hata ilima. Sasa yeye anakuja kwako anakusaundisha tu na hela, pengine ikatumwa na mtu tu, aenda kuchukua hela kwa mtu, anakuja ananunua mpunga, aenda kupata faida kubwa kuliko wewe unailima. Sasa
Hayo ni maoni mbalimbali niliyokusanya kutoka watu wa Tungamalenga mkoani Iringa, ambayo nikutaka kujua kwamba nini changamoto ya wakulima kupata soko la mazao yao katika bei ya faida. Nikiripoti kutoka Tungamalenga, mimi ni Gaston Lopande wa Fema Radio Show.
Kwako Rebeka.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, asante sana Gaston kwa kazi nzuri kabisa ya kuzunguka na kuzungumza na wananchi, maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza leo ndani ya Fema Radio Show. Lakini usiondoke bwana, tuungane tena na Gaston ambaye amefanya kazi nzuri tena ya kumhoji jipange wetu wa Fema Radio Show leo, na ni kijana ambaye kimsingi amezungumza ni jinsi gani basi yeye kama mkulima amenufaika na soko la pamoja ambalo amelipata kutokana na ukweli kwamba yuko kwenye kikundi, lakini pia changamoto ambazo bado ziko katika masuala mazima ya kupata soko kwa wakulima.
Fema Club na Fema Radio Show.
Jipange.
Asante Rebeka kutoka studio. Nipo hapa na kijana wa mfano kutoka kijiji cha Tungamalenga ambaye atatupa uzoefu wake kutokana na swala zima la masoko ya mazao ya kilimo. Karibu, naanza kwa kujitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Jackson Msigwa, ni mkulima pia ni mnufaika wa mazao ghalani. Mimi ni mzoefu wa kilimo na zaidi ya miaka 15, lakini nilijiunga na kikundi cha Idodi Farmers Association mwaka 2011. Niliamua kujiunga mwenyewe kutokana na soko letu lilikuwa tumelizoea la uuzaji wa mazao kiholela. Baada ya kuona tunaibiwa na walanguzi, kwa hiyo tukaamua tujiunge kikundi ili tuwe tunauza soko la pamoja.
Ni utaratibu gani wa masoko uliozoeleka katika eneo lenu na ni kwa nini?
Asante. Utaratibu uliozoeleka wa mazao wa miaka ya nyuma ni kwamba kila mtu alikuwa anajiuzia yeye mwenyewe anavyo, akiamua, akipata na shida anaamua tu kuuza na kwa bei yoyote inayotembea ambayo ilikuwa inamuumiza mkulima.
Nini kilikuhamasisha kujiunga kwenye vikundi na kuuza mazao kwa pamoja?
Moja kilichonihamasisha ni kwamba wakati wa mavuno watu wengi, wakulima wengi wanakuwa na ndo wanaanza kuvuna, kwa hiyo soko huwa linashuka. Kwa hiyo mimi binafsi niliamua kujiunga kwenye kikundi ili angalau tuwe na utaratibu wa kuuza kwa pamoja na kutafuta soko kwa pamoja.
Jipange.
Kwa kuwa kwenye kikundi, ni manufaa gani umeyapata mpaka sasa?
Moja ya faida niliyoipata kubwa ni kwamba mimi nilikuwa na vijana shambani wanaonisaidia kazi ambao niliweza kuwalipa vizuri kwa sababu niliuza mpunga kwa bei kubwa. Faida ya pili nyingine nimeweza kupata fedha nyingi nikaongeza shamba kupitia ile faida ambayo nilipata kwenye stakabadhi ghalani kwa kuuza kwa pamoja. Lakini faida nyingine, yale mazao tulipohifadhi ghalani tuliweza kupata mkopo kwa kudhamini ule mpunga tulioweka ghalani. Lakini faida nyingine tena niliyopata kupitia utaratibu wa stakabadhi ghalani ni kwamba mimi nimeweza kununua hata mifugo kupitia zile fedha nilizopewa, kwa sababu niliweka mpunga ghalani nikakopeshwa fedha. Nilipokuja kuuza nikalipa lile deni na nikabakiwa na faida.
Jipange.
Changamoto ambazo tunazipata ni kwamba elimu bado ni ndogo baadhi ya wakulima. Wengine wanahisi kwamba ukiweka mpunga ghalani unakuwa umeshauza au umeibiwa, na baadhi ya wengine wanahisi kwamba mpunga ukiwa ghalani unakuwa kama sio kwao kwa sababu umeukabidhi, hawauoni. Wengi wamezoea kukaa na mpunga sebuleni au kwenye vihenge nje. Kwa hiyo swala kuwa na mpunga kwa ghalani anaona kama ni kitu cha ajabu, maana anaamka asubuhi hana mpunga. Na wakati mwingine ndani ya familia mke na mume anaweza kahisi pengine mume ameenda kuuza mpunga ule ghalani.
Nini mtazamo wako kuhusiana na madalali wanaotawala soko la mazao ya wakulima?
Kikubwa sana, madalali hawalazimishi mkulima auze mazao, isipokuwa mkulima mwenyewe ndo anayemtafuta dalali. Kwa hiyo hapo ni elimu ndogo, yani elimu ingetawala kwa wakulima wangeweza kujua hasara ya kuwauzia madalali na faida ya kuweka mpunga ghalani kuuza kwa pamoja.
Jipange.
Wito wangu mimi si kwa vijana, kwa wakulima wote, kwa sababu wakulima wapo wa umri zote. Tuweke mazao ghalani, tutafute soko kwa pamoja ili tuondokane na hii ya kuuza kwa madalali, kwa sababu kama tutadharau huu mfumo tutaendelea kuwa masikini wa kutupwa na tutaendelea kuwa kweli sisi ni wakulima ambao hatuna haki. Kumbe mkulima ni mwenye haki. Hebu leo tuonekane mkulima wa Tungamalenga au mkulima wa Iringa akaonekana akawapata sifa kama mkulima wa Marekani. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kwa washauri wakulima, tuweke mazao ghalani, tutafute soko kwa pamoja. Hata kupata mikopo ni rahisi kuliko kwa mtu mmoja mmoja.
Huyo ni kijana wetu wa mfano Bwana Jackson Msigwa ambaye ametueleza mambo mengi kuhusiana na masuala ya masoko ya mazao ya kilimo na natumaini tumejifunza mengi. Nikiripoti kutoka Tungamalenga, mimi ni Gaston Nyalupande wa Fema Radio Show. Kwako studio.
Jipange. Unasikiliza Fema Radio Show.
Hapa studio fresh kabisa Gaston, asante sana kwa kazi nzuri kabisa ya kumhoji jipange wetu wa leo. Na time hapa basi msikilizaji wa Fema Radio Show, twende tukamsikiliza rafiki yetu Bwana Ishi, na yeye basi ana lake la kutufundisha kuhusiana na swala zima la masoko na soko kwa wakulima nchini Tanzania. Bwana Ishi, ama nini?
Fema Club na Fema Radio Show.
Oh, mjomba. Karibu sana mjomba. Naomba nisubiri ndani, mimi namalizia malizia kupanga magunia yangu ya mazao. Jisikie kama uko nyumbani. Sawa mjomba? Mjomba amewahi leo. Sasa magunia haya ngoja niyapange huku. Haya ya juu lazima niyashushe chini kwanza. Alafu haya huku niyasogeze huku ili nipate njia ya kuweza kupita, na haya ya huku yaweze kukaa hivi. Ngoja nilivute hili. Hapa sawa, hili limekaa sawa. Ngoja nihesabu haya ya juu kwanza. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ngoja. TI, sina magunia yako mengi nashindwa hata kuyahesabu. Lakini wewe ngoja tu, ngoja niache. Sawa, ninayo magunia ya kutosha. Lakini soko sasa nitalipata wapi? Au nikamuulize Anko Mapunda ndani ili aweze kunisaidia? Anko Mapunda kwenye masoko sio sawa sawa. Ngoja nitawatafuta madalali wanipe michongo ya masoko, sababu wao wana uzoefu kwenye masuala ya masoko. Lakini baadhi ya hawa madalali mambo yao sio sawa sawa. Wana longolongo nyingi sana. Yaani longolongo ndio usiseme. Wanaweza kwa kupiga shanga la macho hivi hivi umesimama. Yaani ni fulu magumashi baadhi ya madalali. Yaani ukiangalia, yaani ni viini macho mtupu. Yaani kazi yao ni kuwalalia wakulima kuhusiana na bei ya mazao yao. Hapana, madalali siwapi nafasi. Hapa nimegundua ujanja ni kwenda kujiunga kwenye kikundi ili kuweza kuwa na soko la pamoja wote, mimi pamoja na hao wana kikundi ambao nitakujiunga nao. Na kama kutakuwa na swala la udalali, basi tutafanya pamoja mimi na hao wana kikundi wenzangu. Kabisa. Sababu naamini kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hapo sasa, hapo sawa. Hapo akili yangu kweli nimeiona kweli ina akili. Sasa ngoja nikamsikilize Anko Mapunda, sijui leo amekuja na lipi.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, huyo alikuwa ni Bwana Ishi. Asante sana Bwana Ishi. Kila wiki unakuwa unatuchekesha, unatuburudisha, lakini pia tunaelimika sana kutokana na kile ambacho wewe kama mkulima kijana unajifunza au unapitia katika kilimo chako. Time hii hapa ni muda wa kwenda kumsikiliza Jembe Jembeni wetu ndani ya Fema Radio Show, na kutuletea basi Jembe Jembeni wetu ninaye ripota wangu Helena Mbwile ambaye amefanya kazi nzuri kabisa ya kumhoji jembe wetu wa leo. Helena Mbwile, karibu sana.
Fema Club na Fema Radio Show. Jembe Jembeni.
Asante dada Rebeka kutoka studio. Hapa nipo na mtaalamu kutoka taasisi ya Rudi ambaye atatupa utaalamu wake katika suala zima la masoko kwa mazao ya wakulima katika eneo hili la Idodi hapa Iringa.
Kwa jina naitwa Danieli Wilbadi, natokea katika taasisi ya Rudi ambayo inafanya kazi na wakulima katika maeneo ya Iringa vijijini.
Nini nafasi ya madalali katika suala zima la masoko kwa mazao ya wakulima?
Nafasi ya dalali katika swala zima la masoko ni kwamba dalali anaunganisha, tunasema ni kama ni mtu wa kati ambaye anaunganisha kati ya mkulima na mfanyabiashara. Huo ndo tunasema ni dalali. Mfano katika mazao haya ya mpunga, unaona kwamba kuna madalali ambao wanakuja kipindi mnapokuwa mmevuna, wanakuja mashambani huku, wanawafuata majumbani kwenu kwa ajili ya kuja kununua kutoka kwenu, na wenyewe wanapeleka wanauza kwa mfanyabiashara, na mfanyabiashara naye anaweza kukawa na mtu wa katikati tena pale, mfanyabiashara akapeleka Dar es Salaam kuuza. Kwa hiyo hawa watu wa katikati hawa ndo tunawaita ni madalali. Sasa nafasi yao katika masoko, unaona ni kwamba madalali mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wana taarifa zaidi ya soko kuliko mzalishaji. Kwa hiyo unakuta mkulima anaweza asiwe anajua bei ya mchele kwa Dar es Salaam ni shingapi, anaweza asijue bei ya mahindi Dar es Salaam ni shingapi, lakini dalali tayari ana taarifa na anaelewa ni maeneo gani ambayo wamezalisha zaidi. Kwa hiyo anaweza akaenda kule akanunua na akaenda kuuza na kupata faida. Mara nyingi madalali unakuta ni matajiri sana, wana magari ya kifahari na nini, kwa sababu tu ya hii biashara wanayoifanya hapa katikati. Wanamnyonya mkulima kwa sababu mkulima anakuwa hana taarifa za kutosha za soko.
Jembe Jembeni.
Kwa nini mnawahamasisha wakulima kujiunga kwenye vikundi ili kuuza bidhaa zao za kilimo?
Tunawahamasisha wakulima kujiunga na vikundi kwa sababu mkulima kama mkulima ukiamua kuuza peke yako, faida lazima iwe ni ndogo. Kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwenye swali la kwanza, ni kwamba madalali hawa wanakuwa na taarifa zaidi juu ya soko. Kwa hiyo wanapokuja kwa mtu mmoja mmoja, unakuta wanakunyonya wewe, wakienda kwa mtu mwingine ambaye ana taarifa hawawezi kumnyonya. Kwa hiyo tunahamasisha watu wawe katika vikundi kwa sababu ya kusaidiwa katika masuala ya mikopo. Mfano, kunaweza kuwa na mikopo kwa ajili ya pembejeo. Sasa peke yako wewe huwezi ukapata, au tunaweza tukawatafutia mtaalamu katika swala fulani. Mfano katika kilimo cha mpunga, nimejifunza kuna kilimo cha SRI, System of Rice Intensification, ambayo ni kilimo shadidi. Sasa wakulima wanapokuwa katika vikundi, ina maana inakuwa ni virahisi kuwafundisha kwa pamoja. Hata serikali haiwezi ikasaidia mtu mmoja mmoja. Tutaendelea kupiga kelele kwamba serikali yetu haitusaidii, lakini wewe haupo kwenye kikundi. Sasa serikali haiwezi kumfikia mtu mmoja mmoja kila kaya ikakusaidia, lakini tukiwa kwenye vikundi tunaweza tukawa na sauti moja.
Jembe jembeni.
Je, serikali inaweka mazingira rafiki kwa wakulima kupata faida kwa mazao wanayovuna?
Kwa upande mmoja naweza nikasema kwamba ndiyo, kwamba serikali inaweka mazingira rafiki kwa wakulima kwa mazao wanayoyavuna, kwa sababu tunaona mfano serikali inapokuwa imefungua mipaka na kuruhusu kwamba wakulima sasa waweze kuuza mazao yao nje ya nchi. Kwa hiyo tayari hayo ni mazingira ambayo ni rafiki. Kwa upande mwingine tena naweza nikasema kwamba mazingira yanakuwa sio rafiki kwa wakati mwingine, kwa sababu najua serikali wakati wowote inaweza ikabadilisha msimamo. Mfano tunao wa msimu iliyopita tuliona kwamba kulikuwa kuna kuingizwa kwa mchele kutoka nchi nyingine ukaingia ndani. Sasa wakati huo huo wakulima walikuwa wana mazao yao ambayo yako, walikuwa wakisubiria kuja kuuza, lakini sasa mchele umeingizwa halafu ni wa bei rahisi. Sasa wakulima na mazao wanayo. Sasa ina maana tunaona hapa tayari mazingira yamekuwa ni hatarishi kwa wakulima. Kwa hiyo kwa upande mwingine serikali inafanya ndio, inatengeneza mazingira rafiki kama hivyo kwa kufungua mipaka kwa wakulima kuendelea kuuza nje, haizuii. Lakini kwa upande mwingine unakuta chakula kipo, wakulima wanacho, lakini serikali bado inaagiza vitu kutoka nje kwamba vije viuzwe wakati vya ndani havijaisha.
Jembe jembeni.
Kwa hiyo mazingira hapa tunaposema kwamba serikali inaweka mazingira rafiki kwa wakulima kwa mazao yao, kwa kweli inategemea, kwa sababu kama nilivyosema kwamba serikali inaweza ikabadilisha mawazo wakati wowote. Chakula kinaweza kikawepo, lakini bado wakaruhusu kikaingia kingine. Wanafungua mipaka, lakini sasa hata katika kufungua mipaka wakulima wadogo lakini bado hawawezi kunufaika kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Ndio maana kule mwanzo nilisema wakulima wanatakiwa wawe katika vikundi. Tunahamasisha wakulima wawe katika vikundi ili angalau kwa kuzalisha hiki kidogo kidogo, wakikusanya pamoja wanakuwa na nguvu ya kutumia sasa hii nafasi ya kwenda kuuza nje ya mipaka. Lakini kama ni mtu mmoja mmoja, bado swala litakuwa ni lile lile, yataonekana kama mazingira sio rafiki yaliyotengenezwa kwa ajili yao, kwa sababu unazalisha kidogo, huwezi ukapeleka nje ya mipaka.
Huyo ni mtaalamu wetu kutoka taasisi ya RUDI, na kwa kweli ametufundisha mengi kuhusu masuala ya masoko na mazao ya kilimo. Asante sana.
Haya, asante dada, nashukuru.
Nikiripoti kutoka Idodi, ni mimi Helena Mbwilo wa Fema Radio Show.
Jembe jembeni. Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, asante sana Helena kutoka Tungamalenga Iringa kwa kazi nzuri kabisa ya kumhoji jembe jembeni wetu wa leo. Time hapa msikilizaji wa Fema Radio Show, twende tukaburudike, alafu tutarudi tena tujue ni kitu gani kinaendelea hapa ndani ya Fema Radio Show.
Kulalama kufuru, lakini naona ndo napoza moyo. Uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, leta mwimegeuka shubiri. Nilipokuthamini nikakupa moyo, takutendwa sikufikiri. Kinywa kizito kukubali ukweli, moyo unashindwa, inaniuma ni hatari.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mapenzi yanatawala dunia sawa, nimechoka kutawaliwa kama uwepo wako sawa na mwiba kidoleni, ile asali analinda wengine. Siwezi kubishana na moyo, nilikupenda kipepeo, Lile picha linaonesha mapenzi yamekwisha go. Basi nenda nami tafute sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia. Basi nenda nami tafute sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Wanasema upendo kweli ndo taufutiki, ila kwa baadhi najua laiti ningelewa kuvuma kwa upepo kutobadili misimu ya jua. Nilishajua mienendo yako tusingewezana, kumbe na kunywa maji ya moto na mibado mtoto kwangu changamoto. Waliposema ufai nilijipa moyoni ya walimwengu, birekebizende bindi biroza talolia linambia labda thamani ya mapenzi ni kikombe, ukivunja sina thamani.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Sawa nimelewa sana, sina haja kung'ang'ana. Basi nenda nami tafute sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia. Basi nenda nami tafute sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia. Basi nenda nami tafute sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia. Basi nenda nami tafute sababu ya kuridhia. Sawa nenda nami nitaudanganya moyo utatulia.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, msikilizaji wa Fema Radio Show, huyo alikuwa ni Mo Music anakuambia basi nenda. Burudani nzuri kabisa ndani ya Fema Radio Show.
Fema Club na Fema Radio Show.
Sema na Fema.
Ya, time hapa msikilizaji wa Fema Radio Show unasema na Fema. Ya, unasema na Fema, alafu unakuwa kwenye nafasi ya kujishindia zawadi tofauti tofauti ambazo Femina inaandaa kwa ajili yako. Tuna t-shirt nzuri sana, mifuko ya pamoja na majarida kutoka kwetu Femina. Pia utakuwa umeitisha sana kama utaenda Facebook pale ukatafuta Femina Hip 1999 ukalike ukurasa wetu, alafu inakuwa fresh kabisa. Pia tuko Twitter, to follow @FeminaHip. Bila kusahau unaweza kuona vitu gani ambavyo Femina inafanya kwa vijana nchini Tanzania kwa ujumla wake kwa kutembelea tovuti yetu ya www.feminahip.or.tz. Na time hapa basi kwa kutumia SMS namba yetu ya 0753 003 001, naomba nisome SMS ambazo wewe msikilizaji umetutumia kwa kupitia namba yetu ile ambayo nimeitaja hapo, na pia nitamtaja mshindi wa swali letu la wiki iliyopita. Kwa kuanza basi, huyo wa kwanza anasema kuna umuhimu wa kuhifadhi mazao ghalani ili baadaye mkulima auze kwa bei nzuri na pia itamsaidia kupata mkopo kwa urahisi. Mimi ni Ibra Abel, niko Morogoro, Mazimbu Stesheni. Ibra, asante sana. Na Ibra basi pamoja na wengine walikuwa wanajibu swali lililopita ambao tuliuliza kuna umuhimu gani kwa mkulima kuhifadhi mazao yake. Ya. Huyu mwingine anasema Ezra kutoka Nyaruboya, Kibondo, Kigoma, kuongeza mazao kunaongeza masoko ndani na nje ya nchi. Asante sana. Nafikiri alikuwa anamaanisha kuhifadhi mazao, ila tumekupata fresh kabisa, asante. Faida za kuhifadhi mazao, ya kwanza ni kuongeza thamani, ya pili kupata faida baadaye, na tatu ni kuzuia uharibifu wa wadudu na wanyama. Bwana Mwalimu Nkulikwa Jackson, bingwa wa kufundisha watoto wadogo Tunduma nzima. Nilikuwa sijaipata vizuri. Yeye ni bingwa wa kufundisha watoto wadogo Tunduma nzima. Asante sana.
Na mwingine huyu naomba nimpe pongezi zake kwa kuwa msikilizaji ambaye kusema ukweli kila wiki anatutumia SMS nyingi nyingi sana pamoja na kujibu swali letu la wiki. Ezekiel J Molel kutoka Mianzini Arusha, tunashukuru na tunatambua juhudi zako, pia jinsi ambavyo umekuwa ukiwasiliana na Fema Radio Show kila siku. Na yeye basi pia alijibu swali letu kwa kusema faida za kuhifadhi mazao katika ghala ni kama kupata masoko ya uhakika nje na ndani ya nchi, hupunguza uharibifu wa mazao, hivyo mazao kuwa na ubora unaokubalika na wanunuzi, kuwa na dhamana ya kupata mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha, na pia inadhibiti upotevu wa mazao kuliko kuhifadhi nyumbani. Ezekiel J Mole kutoka Arusha, tunashukuru sana. Asante, asante sana kwa kuwa na Fema Radio Show. Na time hapa basi tumfahamu mshindi wetu wa wiki ambaye yeye basi atajishindia zawadi ambazo nilizitaja, t-shirt, mfuko pamoja na majarida. Na mshindi wa wiki hii basi si mwingine bali ni Neema Kutandikila kutoka wilaya ya Newala, Mtwara. Neema, hongera sana. Na Neema basi alijibu swali letu kwa kusema kuna faida nyingi za utunzaji wa mazao ghalani. Kwanza, mazao yanauzwa kwa bei nzuri na kuleta faida kwa wanachama. Pili, ghala linakuwa sehemu salama kwa utunzaji wa mazao dhidi ya wadudu waharibifu. Na tatu, unajiongezea kipato kwa familia, jamii na hata kuinua uchumi wa taifa kwa ujumla. Asante na watakia kazi njema. Na tunasema asante sana Neema, na wewe ndio mshindi wetu. Tutawasiliana na wewe ufahamu ni jinsi gani basi unaweza kupata zawadi zako. Msikilizaji, wewe pia unaweza ukawa mshindi kwa wiki ijayo, na ni rahisi sana. Unaweza kujibu swali letu la wiki, na swali letu la wiki hii basi linauliza, unadhani ni changamoto gani kubwa zinazowakuta wakulima kwenye kupata soko la mazao yao kwa bei ya faida? Nitarudia tena, unadhani ni changamoto gani kubwa zinazowakuta wakulima kwenye kupata soko la mazao yao kwa bei ya faida? Na kutujibu basi, andika neno radio, acha nafasi, jibu swali letu, kisha tuma kwenda kwenye namba 0753 003 001. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Unasema na Fema alafu unapata zawadi, au vipi?
Unasikiliza Fema Radio Show.
Ya, time hapa msikilizaji wa Fema Radio Show, twende tukasikilize mishe mishe za shamba, sehemu ambayo kimsingi basi inatoa stori za wakulima ambazo zinaweza saa nyingine zikawa zinachekesha kwa maana ya kuburudisha, lakini pia saa nyingine zinatupa funzo. Na huyu hapa basi ni mkulima Michael Jackson Vae. Najua nilivyosema Michael Jackson watu mkafikiria mbele ama nini? Ya, lakini ndio hivyo, RIP alishafariki jamani. Ya, so tukutane na Michael Jackson mwingine huyu wa kutoka Iringa ambaye swala zima la mafuriko lilisababisha hasara kubwa sana katika shamba lake.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Mishemishe za shamba.
Jina langu naitwa Michael Jackson Vae, ni mkazi wa kijiji cha Makifu. Nilivyokuwa nikisoma, mkasa niliweza kuupata kati nipo shule. Nilikuwa nikitoka shule najitafutia ada mwenyewe ili iweze kunikimu shuleni. Baada ya hapo nimeweza kwenda nikaweza kulima eka moja, eka moja na nusu. Baada ya kulima eka moja na nusu, ukweli ni kwamba nilitumia kulingana na gharama zote 500,000 kuvuruga na kupanda na shughuli nyingine za kilimo zinazoendelea. Baada ya hapo yakaweza kunikumba mafuriko, eka moja na nusu yote iliweza kuozea chini ya maji, mazao yale mpunga uliweza kuozea chini ya maji. Baada ya hapo kwa mkasa huu ambao mategemeo, baada ya hapo, baada ningekuwa nimevuna, ila Mungu angenisaidia niweze kuvuna, ningeweza kupata si chini kama 1,500,000 ili niweze kwenda shule. Kwa hiyo ndio mkasa uweze kunikuta huu.
Mishemishe za shamba. Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, msikilizaji wa Fema Radio Show, nikushukuru sana kwa kuwa nami kwa takriban dakika 30 tukizungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na dhana nzima ya mnyororo wa thamani, lakini pia umuhimu wa mkulima kufahamu soko na umuhimu wa mkulima kuwa kwenye kikundi ili kuweza kupata soko ambalo litaendana na kile ambacho amezalisha. Tumezungumza mengi sana leo ndani ya Fema Radio Show, lakini kukumbushe tu cha muhimu kabisa ambacho napenda uondoke nacho mwisho wa siku ni kwamba ni lazima mkulima au ni muhimu mkulima awe Kwenye kikundi, kwa sababu sio rahisi kuweza kupingana na changamoto tofauti tofauti ukiwa peke yako. Kwa hiyo bado umuhimu wa kikundi unakuja tena katika swala zima la masoko, tukiangalia dhana zima mnyororo wa thamani na jinsi gani basi mkulima anaweza kufaidika kutokana na kilimo chake. Fema Radio Show imeletwa kwako na Femina kwa kushirikiana na Best AC, ANSAF pamoja na ACT. Ulikuwa nami Rebecca Gyumi katika kipindi cha leo. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri.